Bila shaka unatamani kusikia kazi mpya kwa Ferooz. Nadhani wengi sana mmekuwa mkiuliza vipi Ferooz anaachia ngoma mpya lini, na tunaelewa kabisa kazi yake ya mwisho kufanya ni ambayo ameshirikishwa na Rostam, inaitwa Ujambo Mwanangu, na mule amefanya chorus, ameua kwelikweli. Kwa hiyo bila shaka shabiki wa Ferooz, shabiki wa muziki mzuri, unatamani pengine kusikia kazi mpya ya Ferooz akiwa peke yake. Na juzi niliongea naye, nilimfuata tukapiga story, akasema kwamba kuna kazi nyingi zinakuja, na wiki iliyopita alikuwa Zanzibar kwa ajili tu ya kuandaa kazi zake. Sasa Ferooz ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza hii aliposti Twitter, alafu akaichukua akaileta huku Instagram, akaandika this Friday tarehe 25 mwezi wa 6 2021 kuna jambo nawaletea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. So save the date and stay tuned. Kwa hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 6 Ferooz na jambo lake. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni kazi mpya ambayo naamini ilikuwa anafanya baada ya kwenda Zanzibar, na kazi nyingi ambazo pengine ameahidi kipindi hiki atatoa kwa ajili ya mashabiki zake. Alafu kwenye caption akaandika tu save the date. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni kazi mpya ambayo kwa muda mrefu amekuwa akizungumza. Kuna kazi ambazo zitakuja kwa ajili ya watu wake, ukiacha ambao pengine amefanya na Rostam ambayo ameshirikishwa tu kwenye upande wa chorus. Kwa hiyo hii itakuwa pengine ni kazi ambayo yuko peke yake, na mimi natamani kuisikiliza kwa sababu ni muda mrefu Ferooz hajaachia kazi ya peke yake, unajua. Kwa hiyo hii itakuwa ni kazi ambayo naamini wengi wataipenda, na tunaelewa uwezo wake. Ni msanii ambaye ameanza mziki kitambo, lakini mpaka leo ukisikiliza uwezo wake bado uko pale pale. So tusubirie tuweze kuona tarehe 25 ya mwezi huu kuna kipi ambacho pengine Ferooz anakuja nacho, unaelewa eh? Kikubwa tu ni kusubiria, tumpe masikio, tumpe macho tuweze kuona siku hiyo ya tarehe 25 kuna lipi ambalo Ferooz anatuletea. Achia maoni yako katika hili, una mtazamo gani? Lakini kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.